Awali ya yote nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika ni mama wa taifa. Hakika mama anaupiga mwingi. Mama ni mazuri anayoyasimamia ni mengi. Ingawa katika siku zote kizuri hakikosi kasoro, hiyo ni kawaida na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuumba sisi binadamu. Lakini baada ya pongezi hizo kwa mama, nimpongeze rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli wanashirikiana vizuri kama vile baba na mama wanavyokuwa nyumbani. Lakini pia nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wa Muungano na Mazingira, kaka yangu Mheshimiwa Suleiman Jafo. Hakika anasimamia vizuri kazi yake. Ni mara kwa mara tumemuona anakuja Zanzibar, anafika mpaka Pemba, na mimi mwenyewe ni mara nyingi nimeshashiriki katika vikao vyake, akituita pamoja na wakurugenzi wa mabaraza yetu ya mji na halmashauri. Lakini mimi nina changamoto mbili katika wizara hii. Changamoto yangu moja inahusiana na mfuko wa jimbo unaochochea maendeleo unayopitia kwa mbunge. Mimi mwenyewe ni mbunge wa jimbo. Kiukweli changamoto kubwa inayotuumiza wabunge wa jimbo katika mfuko hule ni mfuko huu kuongozwa na sheria mbili tofauti. Pesa ya mfuko wa jimbo inapotoka hapa Tanzania bara inakuwa ipo salama na tupo sawa na wenzetu wote bila ubaguzi. Lakini pesa hii inapofika kule Zanzibar ikaingia kwenye ofisi ya makamu wa rais inakuwa ni changamoto kubwa inayoninyima mimi kama mbunge uhuru kwenye mfuko ule. Inakuwaje eti mkurugenzi wa halmashauri ndio anakuwa na mdomo mkubwa, ndio anakuwa na matendaji yote? Mimi mbunge ni kama mwenyekiti naidhinisha tu. Baada ya kuidhinisha sipati uhuru kufuatilia mradi wangu, sipati uhuru kwenda kumhoji hata afisa manunuzi. Kiukweli jamani, hili jambo linatuumiza sana. Mimi siku zote nikienda kwenye ukaguzi wa miradi yangu niliyopeleka jimboni kupitia mfuko huu, nakutana na changamoto kwa wananchi wangu. Jamani, anayepata changamoto sio mkurugenzi. Mkurugenzi ameteuliwa, mwisho wa siku mbunge wa jimbo mimi ndiyo naulizwa maswali kwa wananchi wangu. Mwananchi mwenyewe anakuambia sisi kama tunaachiwa hii pesa mheshimiwa, hata kama ungetupa milioni 15 mradi huu sisi tungeusimamia na ukawa. Lakini baraza la mji pengine mimi kule nina baraza la mji la Wete. Baraza la mji karibuni milioni 30 tumeziweka pale na hatuzioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ni muda sasa wa kuileta sheria hii kufanyiwa mabadiliko ili mbunge aweze kupata uhuru. Maana mwisho wa siku anayekwenda kuomba kura ni mbunge, sio mkurugenzi. Tunaumia sana. Ifike pahala mtusikie, sheria iletwe, tufanye mabadiliko kama anapopata wenzetu huku na sisi tupate vile vile. Ikifika kule isiingie kwenye nani ya Zanzibar na ikaanza kutubana. Sisi ni watoto tunaolelewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachotoka nyumbani hapa kikienda kule kisiwe na mabadiliko, kwa sababu tu mimi nimezaliwa kule, mimi nafanya kazi huku. Tunaoomba hapa ni uhuru kama wanaopata wenzetu huku Tanzania bara, na kule iwe ni vile vile. Baada ya hilo mimi nitaenda moja kwa moja katika nini ya mazingira, kwa sababu mimi ni mdau mkubwa kwenye mazingira na wengi hapa hujua siku ikisoma hoja hii basi mimi nachangia. Katika nini ya mazingira, kwanza nimesikitishwa sana kuona kwamba eti bajeti yetu fedha za ndani mpaka mwezi Februari tuna 33%.
Hivi kweli tupo serious kweli? 33% tumeshindwa, eti na hizo ruzuku tunazozitegemea kutoka nje ni 60% na kitu. Sisi tuna 33%. Tujue kwamba sisi ndio waathirika wenyewe. Hili ni lazima kwamba sisi wenyewe tuanze kulipigia kifua bila kutegemea fedha za nje. Hivi mimi niulize hapa, hii hali inayoendelea ya mafuriko, sisi kwamba tunang'ang'ania kuweka fedha katika hii miradi mikubwa, ikija mafuriko panabakia mradi mkubwa hapa. Hiyo fedha tunayoiweka kwenye mradi mkubwa kule tutaiona? Hakutabaki bomba ya maji, haitabaki hiyo SGR tunayojenga, hakutabaki kitu chochote. Mazingira ndiyo kila kitu. Tujibane sisi wenyewe kuhakikisha bajeti ya mazingira inakwenda kwa wakati. Bajeti ya mazingira ipelekwe kwa wakati ili kuwawezesha watendaji nao waweze kusimamia inavyopaswa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, nitagusa mabalozi wa mazingira. Nimewaona mabalozi wa mazingira hapa wamealikwa, lakini nikukumbushe Mheshimiwa Waziri, katika watu wanaofanya kazi kubwa mabalozi wa mazingira wapo. Na katika hii kampeni ambayo kwamba umeitaja hapa, Soma na Mti, nakumbuka mabalozi wa mazingira ndio waliokuwa ni waanzilishi. Je, wao tunawafanyia kitu gani? Au ni kwa sababu kateuliwa ni balozi wa mazingira tu ajitolee kila siku? Ipo haja ya kuwashika mikono. Balozi wa mazingira tokea siku aliyoteuliwa, sifikiri kwamba kuna siku kapata mafunzo endelevu hata siku moja. Hawa ni watu, hata kama mtu anajitolea, mkono mtupu wa urambwi. Inafika pahali mtu anachoka. Ni kile kizuri, tukiangalia kile kizuri ambacho kwamba tumekifanya na kimeleta matokeo, basi tukiendeleza kwa hali yoyote ili kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa salama. Na Mheshimiwa Waziri, uliwateua hawa kwa kuona kwamba watasaidia, na kweli wanasaidia. Walikuwa ni wengi, wewe mwenyewe ni shahidi, wamebaki ni wachache. Kwa sababu mtu hawezi kufanya kazi yeye kama yeye eti alafu bosi alokupa hiyo kazi hamuoni. Hicho kitu kinakuwa kigumu sana. Mheshimiwa Waziri, ifike muda hawa watu tuwaone katika tunapotenga budget, hata kama ni sehemu ndogo tuwawezeshe. Kuna watu mabalozi na waona kwenye yale magrupu, mtu anashinda ufukweni kusafisha taka, anajitolea. Sawa, mtu anafunga safari, anakwenda kuelimisha jamii sehemu masafa kwa kutumia nauli yake na kila kitu chake. Ni wakati sasa wa serikali kuwaona watu hawa, na tuhakikishe kwamba tunawaunga mkono hata kama ni kwa 50%. Waandaliwe mafunzo, wapewe vitendea kazi. Kama serikali tunatumia fedha nyingi kufanya mambo mengi, hili ni jambo dogo tu kwa hawa watu. Mimi nasema kwa uchungu kwa sababu nakuwa nawaona wanavyohangaika. Mtu anahangaika mpaka kumpata waziri tu ambaye kwamba alimteua mwenyewe. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, hili naomba mulichukue, tena mulichukue kwa uchungu sana na mulifanyie kazi kwa uharaka. Hawa watu muwaone, hawa watu muwafikirie mara kwa mara, wao wanapata angalau mafunzo ili kujua kwamba wanatumwa na wanao watuma wako pamoja nao.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Omar Said.